Ndugu mtazamaji wa Megatune TV, leo nimekuletea habari zinazo trend katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba ni baada ya Baba Levo, msanii kutoka WCB au wanamuita Chawa kutoka WCB, kuwa amewachana watu wa Bongo Movie, amewachana na kusema kwamba wanatembea kama nyumbu. E bwana, haya maneno hatujui kwa nini amefanya hivi, lakini ni habari ambazo zina trend katika mitandao. Ni baada ya Baba Levo kuwa amesema wasanii wa Bongo Movie wanahaibisha au wanashusha hadhi ya sanaa,
Nataka niseme kitu kimoja. Hasa hili nataka niwaambie Bongo Movie. Sasa bana, wasanii wanao act movie Tanzania waache kujirundika. Acheni kujirundika. Unakuta wakiambiwa kuna semi na sehemu watalipwa labda 60,000, 40,000, wanajaa costa 3 4. Hao Bongo Movie. Bongo Movie kwa nini? Wanazalilisha sana hii sanaa.
na kusema kwamba wasanii hawa wa Bongo Movie wanakimbia kimbia kama nyumbu.
Mimi nadhani Bongo Movie hawajajipanga vizuri. Hawajajipanga vizuri katika namna bora ya kuweza kujibrand. Mimi naona wanaenda kama virandage tu.
Mbali na hayo pia akazungumzia wale mabosi, yani wale mameneja wanao wa manage wasanii, na kusema kwamba wewe kama ni manager na unataka umanage msanii, hakikisha uwe na pesa, uwe na hela, sio kwamba una manage msanii na hauna hela.
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama hauna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bwana, lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB, unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligawa nyingine katika balozi, nyingine alikopa.
Zingine alikopa, na ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae.
Baada ya kusema maneno hayo ndipo akamgeukia Harmonize, ambapo amesema kwamba Harmonize kipindi yuko WCB alikuwa msanii mzuri sana, alikuwa anafanya kazi nzuri sana na alikuwa anatazamwa sana kabisa. Ndipo ametoa mfano na kusema kwamba Harmonize alikuwa akitoa ngoma kwa siku moja inatazamwa na watu wengi zaidi ya milioni 3 na kuendelea, lakini kwa sasa hivi akasema kwamba Harmonize akitoa ngoma inaangaliwa na watu 300,000 kwa siku 2 mpaka siku 3.
Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika muziki wetu. So that is, yeah.
Sawa bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumesha, lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riski, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riski kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka? Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video ya kwanza leo video ina kama 2 days video la.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndio views wa Harmonize. Wale ndio views wake.
Okay. Sawa. Baba Levo.
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndio views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Bwana mtazamaji wa Megatune TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ni kwamba inabidi usubscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment pia.